Idara ya upelelezi nchini Kenya DCI imekanusha madai ya kwamba ina mkono kwenye visa vya utekaji na kupotezwa kwa wanaharakati wa mitandaoni wanaokosoa uongozi wa Rais William Ruto. Haya yanajiri mara baada ya vijana wanne kutoweka siku chache zilizopita katika mazingira ya kutatanisha. Wakati huo huo, kulingana na tume ya kutetea haki za binadamu KNCHR, visa 13 vya utekaji vimeripotiwa katika miezi 3 pekee iliyopita. Kwa mujibu wa taarifa ya idara ya upelelezi nchini Kenya DCI iliyosambazwa kwa vyombo vya habari saa chache zilizopita, taasisi hiyo kamwe haijahusika na utekaji wa wanaharakati kama ilivyodaiwa. Taarifa hiyo ilizuka mara baada ya seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah kudai ya kuwa mwanaharakati Kibet Bull almaarufu kwa jina la Yoko alitekwa na watu waliotumia gari jeupe aina ya Subaru Forester lililokuwa na nambari bandia ya usajili. Kisa hicho kilitokea baada ya mkutano kati ya seneta wa Busia Okiya Omtatah na Kibet Bull katika eneo la Upper Hills. Seneta Omtatah yuko mbioni kuwasilisha mswada wa kushinikiza uchunguzi wa dharura kufanyika kufuatia visa vya utekaji vilivyoshuhudiwa. Uchunguzi huo unadhamiria kuhusisha visa vilivyotokea tangu mwezi Juni mwaka huu kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha uliokuwa na utata. Kwa upande wake, tume ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya KNCHR imeweka idadi ya waliotekwa na kutoweka tangu wakati huo kuwa 82, ilielezea taarifa ya mwenyekiti wake Roseline Odede. KNCHR imebaini ya kuwa katika muda wa miezi 3 iliyopita pekee watu 13 wametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Matukio hayo yamewawia viongozi wa kidini kukashifu vitendo hivyo, kama anavyoelezea mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya KCCB, Askofu Martin Kivuva wa Dayosisi ya Mombasa. Kwa upande wake, idara ya mahakama ya Kenya imetahadharisha kuwa sheria sharti zifuate haki na kudumishwa hasa na idara na taasisi za usalama. Kwenye taarifa yake iliyochapishwa saa chache zilizopita, idara ya mahakama inashikilia kuwa utekaji na kutoweka kwa watu hakuna nafasi kwenye mipaka ya Kenya kikatiba. Tangu mwanzoni mwa wiki hii, wanaharakati kadhaa waliripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, nao ni Billy Mwangi, Peter Mteti, Bernard Kavuli na Naomi kutokea kaunti za Embu, Nairobi na Kajiado. Wanne hao wamekuwa wakitoa maoni yao mtandaoni.